Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inapenda kuarifu umma wa Watanzania kuwa inafanya utafiti wa kupima hali ya utawala na rushwa nchini, kwa Kiingereza tunaoita National Governance and Corruption Survey. Utafiti huu unafanyika kwa mara ya pili nchini na unalenga kuweka misingi ya kisayansi kwa kukusanya taarifa zitakazosaidia serikali kuandaa mikakati bora na ya mapambano ya rushwa nchini ili kuharakisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika taifa letu. Utafiti huu ulifanyika nchini mwaka 2009, una utafiti kama huu tunaofanya mwaka huu, ambapo pamoja na mambo mengine ulibaini maeneo yanayolalamikiwa zaidi kwa rushwa, visababishi vya uwepo wa rushwa na pia ulitoa mapendekezo ya namna ya kuziba mianya iliyobainishwa. Kwa ulipofanyika mwaka 2009, matokeo yake yalitumika kuweka mikakati ya kuzuia rushwa nchini. Ndugu waandishi wa habari, utafiti huu au utafiti kwa ujumla ni mbinu za kisayansi zinazotumika katika kubaini vyanzo na visababishi vya matatizo mbalimbali ikiwemo kero ya rushwa. Na mnaweza mkajiuliza ni kwa nini TAKUKURU ifanye utafiti. TAKUKURU kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kifungu 7 a na c kinaitaka taasisi kufanya tafiti au uchambuzi wa mifumo mbalimbali ya utendaji ili kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora za kuziba mianya inayobainika. Ndugu waandishi wa habari, itakumbukwa kwamba mara kwa mara tumekuwa tukipokea taarifa za tafiti za kikanda na za kimataifa zinazotoa takwimu au taarifa za hali ya rushwa nchini. Taarifa hizi ni pamoja na Mo Ibrahim ambayo inazungumzia mambo ya governance au utawala, Afrobarometer na Transparency International indices ambazo zinazungumzia hali ya rushwa. Tafiti hizi au vigezo hivi mara nyingi zimekuwa zikitumia vigezo vya upimaji ambavyo wakati mwingine haviendani na muktadha au context ya Tanzania. Hivyo utafiti utakaofanywa na TAKUKURU sasa utatumia vigezo vya ndani ya nchi vya upimaji ambavyo vitatupatia picha halisi au hali halisi ya utawala, yani governance na rushwa, ikilinganishwa na utafiti kama huu uliofanyika mwaka 2009. Ndugu waandishi wa habari, utafiti wa mwaka huu 2020 unafanywa na mshauri elekezi ambaye amepatikana kwa njia ya zabuni. Huyu anaitwa Economic and Social Research Foundation ESRF. Anafanya kazi hiyo kwa niaba ya TAKUKURU. Mshauri huyo amepata vibali vyote vya utafiti kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia yani COSTECH, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya National Bureau of Statistics na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na atahusika na ukusanyaji wa taarifa na kuzichambua, kuzitafsiri pamoja na kuandaa taarifa kwa niaba ya TAKUKURU. Lakini mwishowe atawasilisha taarifa hii TAKUKURU kwa ajili ya matumizi ya yaliyokusudiwa. Ndugu waandishi wa habari, data au taarifa za utafiti huu zitakusanywa kutoka mikoa yote Tanzania bara, na tayari kazi hii imeanza tangu Jumanne tarehe 10 Machi 2020, ambapo pia inatarajiwa kukamilika tarehe 31 Machi 2020 kwa upande wa ukusanyaji wa taarifa. Kwa mantiki hiyo, tunaomba wote watakaofikiwa na watafiti, tunaomba kutoa ushirikiano wa dhati ili kufanikisha ukamilishaji wa utafiti huu kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Aidha, tunaomba kuhakikishia umma kuwa taarifa zote zitakazokusanywa kutoka kwa wahojiwa zitachukuliwa kuwa ni taarifa za siri na zitatumika kwa makusudi ya utafiti huu tu na si vinginevyo.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.